Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Apostle Solomon K. Nampenda Kristo wa Bwana kwa kuniokoa. Ningependa ya siku ya leo tujifunze neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30. Tutajifunza faida ya maadui, maana kama vile mtu huhitaji marafiki katika dunia, ni sawa tu na vile huhitaji maadui. Tukiangalia wakati mwingine faida ya maadui inakuwa nyingi kushinda faida ya marafiki, maana katika maadui ndipo Hana alipata mtoto Samueli, maana adui yake alikuwa anaitwa Penina, na alipokuwa anadhihakiwa na Penina akapata mtoto anaitwa Samueli. Saa ingine maadui wanaweza kuwa kwa faida kushinda marafiki. Kama kungekuwa na marafiki, angekuwa na marafiki peke yake katika maisha ya Hana, hangepata mtoto. Tukisoma kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa 11 tunaona: na wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi, na akampa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishanda viwili vya zabibu, naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku 3 mchana na usiku. Hii ni wakati Daudi alikuwa amewafuata maadui wake kule Ziklagi, na wakati alikuwa ameenda vita tena kurudi nyumbani akakuta kuna maadui wengine wamekuja wamevamia boma zao na kwenda na wake zake na kwenda na watoto wake na pia jamii mzima ilikuwa imebebwa katika kijiji. Yaani familia yake ilikuwa imebebwa na familia za marafiki ambao walikuwa vita naye mahali pengine ndio warudi nyumbani. Na walipouliza Mungu kama wafuate maadui, Mungu akawaambia wafuate wale maadui. Na walipokuwa wakiwafuata maadui, kuna mtu mmoja kati ya maadui alishindwa na nguvu, nao wale maadui wa Daudi wakashindwa kumbeba waende na yeye, wakamwacha hapo. Na Daudi alipomkuta ule mtu akaona alikuwa hajakula, hajakunywa. Wale watu walimletea ule watu wale walikuwa na Daudi wakamletea yule mtu Daudi, maana ndio walimuona. Kumletea Daudi, naye Daudi akaagiza apewe chakula. Wale maadui wale jamaa wa Daudi wangemuua yule mtu ama wangeona Daudi akifanya makosa, alipowaambia wampe chakula, lakini alipopewa chakula na akala, nguvu ikamrudia. Daudi aliweza kumhoji yeye ni nani, ametoka wapi, na hapo ndipo aliweza kuelezea Daudi mipango yote ya maadui waliokuwa wamepanga. Kuna wakati mwingine unafaa kukumbatia maadui, maana unaweza kukumbatia maadui yako na akakupatia mwelekeo mahali maisha yako ilipotelea. Huenda kuna rafiki yako, kuna adui yako pale katika maisha yako ama katika ujirani ama pale kazini, na humuona yeye ni mbaya, lakini kuna wengine ambao huwaoni wabaya kumliko na wanashiriki na yeye. Na kuna wakati inaweza kuanguka kwa mikono yako, haufai kumfanya vibaya, maana huenda walienda kwa mganga wakakuroga, na siku ile ameanguka kwa mikono yako, ukimshika na umpatie kama vile Daudi alishika adui yake, anaweza kukupatia siri, akwambia hata tukiwa na mama fulani alitupeleka kwa mganga fulani na wakapeleka nguo zako hizi na wakafanya hivi, walichukua pesa yako wakairoga, walifanya hivi na hivi, na ujue maisha yako uliangukia wapi, ama ni wapi umeanguka, maisha yako ndio iko chini. Kuna mambo mengine huwezi yajua kama utaishi siku zote. Kuweka uadui ndani ya adui. Kama utaishi siku zote kungojea siku ambayo adui yako ataanguka ili mkanyangie chini, utakuwa ni kama unangojea siku yako ya kuanguka. Maana mahali adui yako ataanguka, hapo na wewe ndio utaangukia kama hutakubali kumuinua. Najua kwa watu wengine ni ngumu, lakini kwangu sio ngumu. Watu tuliokosana nao sana kuwakumbatia na kukosa kuweka
It's December 15, 2024. In the Oklahoma State Penitentiary, a guard approaches one of the two cells in room and sees a prisoner inside sitting on the edge of his bed.
roho yangu mambo ambayo ni mabaya. Wakati mwingine ni vizuri
It's 10 a.m. Kevin Ray Underwood has 24 hours left to live.
kukaa ukiombea adui yako, kukaa ukiwa na adui.
Not every state of the U.S. allows or permisses the death penalty.
Maana wakati uko na adui na anakudhihaki, hapo wakati mwingine huweza
The ones that do all have compensation protocols. But generally speaking, the total life
kujitia nguvu na kufanya mambo zaidi ya kiwango ungefanya wakati huna adui. Hana alipata nguvu zaidi wakati alikuwa na Penina, lakini Penina kama hangekuweko, Hana hangekuwa na nguvu ya maombi. Hana hangemulilia bwana yake, Hana hangelia katika hekalu walipoenda pale Rama. Ni Rama ama ni wapi? Walipoenda pale kwa maombi, alienda na uchungu. Uchungu sio kwamba alikuwa amejiweka uchungu, sio uchungu ulitokana na moyo wake, ni uchungu ulitokana na watu ambao walikuwa wanamdhihaki. Ni uchungu ulitokana na watu ambao walikuwa ni maadui zake. Wakati mwingine adui hufanya mawazo yako ikae imeamka. Wakati mwingine adui hukuweka katika kujisikia,
Sucks, but there are definitely spots more than others when hit.
hufanya wewe usilale. Ukienda kulala unakumbuka adui ako karibu, unakosa kulala.
One area can easily cause Can literally cause you to pee yourself.
Lakini wakati mwingine ukikosa adui unaweza kulala, na kule kulala maisha yako nayo inaweza kulala.
Tell you one of the most painful places to get punched so pay attention. His core is pretty resilient and out where many organs are located. However, with precision, there can be
Hivi ni vizuri wakati Mungu anakupatia marafiki, pia akupatie maadui.
fighters claim that if you ever get punched in the
Ukiwa na watu wa kukuimbia nyimbo wakati wote,
sensations of your life. The liver's main job is to filter toxins, unnecessary substances.
ujue wanaweza kosa kukusaidia. Sasa hivi naona serikali ya Kenya kuna mtu anasemwa sana na jamii ya mlima, anaonekana ni adui zaidi kama Ichung'wah. Ichung'wah siku atakotoka kwa serikali atakuwa na siri nyingi za serikali kushinda mtu anaitwa Riggy G. Maana ingawa Riggy G anajua siri, sasa kuna siri zingine zimetokea mpya, kuna mbinu mpya za William kufanya mambo, na atakuwa anajua zaidi. Itahitajika wakati atakuwa ameanguka wampatie kifua, sio kwamba ni kumsaidia, lakini ile kifua atampatia na kumsaidia ile atamsaidia kidogo, iwe atawasaidia zaidi kujua tactics ya kupigana vita vya kisiasa. Lakini tukisema tutaweka uadui zaidi, hata wakati ameanguka, tutakuwa tumejipotezea mengi. Sisemi kila adui tumpokee ama tumweke katika maisha yetu, lakini ni vizuri tuwe tunauliza Mungu tufanye mambo na wakati, na ndio maandiko inasema katika Kohelethu, kila jambo lifanywe kwa wakati wake. Kuna wakati wa kupokea na kukumbatia adui, na kuna wakati wa kutokumbatia adui. Huwezi kujua hizi nyakati mbili Kama hutakuwa na Mungu ndani yako. Huwezi kujua nyakati ya kufukuza adui na wakati wa kumkumbatia adui, sababu wakati Daudi alishika yule mtu na kumpatia chakula, yule mtu akampatia siri za kundi alilokuwa nalo. Daudi aliweza kufuata maadui ambao walikuwa wamemwacha pale yule mtu, na akawafikia na akawaangamiza na akarudisha vitu ambazo zilikuwa zimetekwa. Hiyo ina maana kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kuachilia. Hata ndivyo maandiko yanasema katika Kohelethu, kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kuachilia. Kuna wakati wa kukumbatia adui na wakati wa kumwachilia. Kuna wakati wa kumfukuza
A stranger. He hesitates a second, then picks up.
na wakati wa mkaribiane. Na haya yote huwezi kuyajua kama wewe sio mwombaji. Huwezi kuyajua kama
If John Brennan hadn't been John Brennan, this might look like an ordinary But John Brennan happens to be one of the most powerful men on Earth, the CIA.
hutakuwa na ushirika na Roho wa Mungu. Lazima tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lazima tuwe na ushirika na Mungu, maana Mungu ndiye atatuma Roho wa kutuongoza katika kujua wakati wa kukumbatia na wakati wa kuachilia, wakati wa kufukuza na wakati wa kupumzika. Kama nilivyosema, naitwa Solomon K. Kristo Mungu ni mwokozi wangu, na mambo yote tunayofanya dunia hii,
Where cold-blooded criminals are
ningetaka kila mtu ajue
by ruthless cops alongside them.
kufanya kila jambo na wakati wake. Maana wakati utafanya kila jambo na wakati wake, utakuta maisha yako inaenda sawa. Ukiwa na msichana pale nyumbani, mtoto wako msichana, wakati ako kwa masomo, akiingia katika mapenzi, maisha yake yataharibika. Lakini tena akimaliza masomo, akikaa pale sana na haolewi, utaanza kujiuliza, na kwani huyu msichana wangu hako sawa kwani? Unaanza kumuuliza, kwani nini mbaya? Maana wewe unataka sasa aingie kwa wakati mwingine. Ilikuwa wakati wa kukumbatia, wakati wa kuashiria umefika, na ile kitu inakukatalia kwa mikono yako, unaona kuna shida. Ni lazima tuombe Mungu atujulishe nyakati na vile tutafanya mambo. Tusio tunafanya mambo kinyume, ama tuwe tunafanya mambo nje ya wakati. Na wakati utafanya mambo nje ya wakati, hiyo ndio dhambi. Ikiwa wewe kijana hutaki kuoa, wasichana, wachana na wasichana wenyewe. Maana huenda ukashika msichana wenyewe ukamrundika mimba, hutaweza kumuoa. Huenda ushike mwingine umrundike mimba, hutaweza kumuoa. Hebu imagine mimi nikiwa mzazi, niko na msichana wangu nimesomesha na nguvu na shida, umemharibu. Akienda darasa la 4, akienda kufanya mtihani
These contacts are banned by the NSA.
darasa, ameenda pale karibu amalize shule, na yeye umemrundika mimba, hataweza kusoma tena, na alikuwa pengine na marks mzuri.
Is actually
Naweza kuwa mimi mzazi sitakufikia kwa ile njia unafikiria, maana sisi wote hatufanani. Utakuta mwingine anaweza kukuendea hata kwa mganga, hata akuroge. Ndio unaona vijana wengi huku, saa ingine unakuta mtu amejisahau, alikuwa mzuri kijana, ameanza kunywa pombe, ameanza kula muguka, ameanza njia, mambo yake imeharibika. Lakini ukichunguza, pengine kuna kitu ya mtu aliguza hapa ama pale. Msichana mtu sio ya kuchezwa na yeye. Kitu ya mtu, unaenda unachukua kitu ya mtu mahali, pengine wazazi hawatajua, lakini huenda ukaguza kitu ya mtu, ukakuta yule mtu
Clean doors sensors or passcodes to secure them. Opened the emergency exit door and forced his way off.
ameingiwa na roho mbaya na watu sio wazuri, na kufanyia jambo ambalo halitaonekana na watu, hata kugonga, hata kupeleka polisi, lakini akufunge katika maisha yako.
40
Kuna watu wako na mafuta ndani yao, ama wako na kama Elisha alivyo walaani vijana wakakuliwa na ule mnyama.
Real answer.
Kuna watu wanaweza kukulaani katika maisha yako ukajikuta umeanguka vibaya, maana ni Mungu ameumba watu kama hao, amewapatia ule uwezo na nguvu. Hata Wakikuyu zaidi zamani walikuwa na wale watu